Serikali kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inaendelea kutekeleza mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi wenye thamani ya dola za Marekani milioni 425 sawa na shilingi bilioni 972 ambazo zimetolewa na Benki ya Dunia kwa masharti nafuu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati akizindua kamati ya ushauri ya kisekta ya Chuo Kikuu cha Ardhi, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Moses Kusiluka ameagiza kamati hiyo kuhakikisha wanatoa mapendekezo yatakayosaidia kutatua changamoto ya ajira na kutoa ushauri juu ya mahitaji yanayohitajika katika sekta ya ardhi hapa nchini.
Malengo mahususi ya HEET kupitia wizara ni kutekeleza yafuatayo: kuweza kuzalisha wahitimu wenye taaluma na stadi stahiki katika kuweza kukidhi mahitaji ya soko la ajira ili kusaidia katika mageuzi ya viwanda. Mwingine anaweza kaona kwa taaluma yangu viwanda viko far-fetched, hakuna namna. Kila mtu anaweza kujilink na viwanda, na viwanda viko vya aina nyingi. Siku hizi wengine wanasema hata muziki ni viwanda. Kuna kiwanda cha production ya muziki. Kwa hiyo definition ya viwanda ni pana sana, sio kasema ni Bakhresa tu ndio anahusika na viwanda. Sasa sisi watu architects tunahusikaje na viwanda, au mimi surveyor nahusikaje na viwanda? Viwanda viko ni wide range. Unaweza ukafanya kazi nzuri ya kupima mashamba na agro business, kuna uko kwenye value chain katika viwanda. Kwa hiyo hii ni objective muhimu. Kwa hiyo wote tujitimu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna meet hiyo objective. Pia vyuo kuongeza udahili katika fani za kipaumbele kwenye vyuo vikuu vya umma ili kuweza kuongeza rasilimali watu inayotakiwa na nchi. Nadhani hili sihitaji ku overemphasize. Tuanze kuongeza umakini katika masuala ya mtambuka ya usawa wa kijinsia, elimu maalumu, usimamizi wa majanga na mikakati ya kukabiliana na majanga hayo.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo amesema uzinduzi wa kamati hiyo utasaidia kuboresha uwezo wa vyuo kuandaa mitaala, kufanya tafiti na kutoa huduma za jamii zinazoendana na mahitaji ya soko.
Kamati hii unayokwenda kuizindua leo itakuwa ni kiungo muhimu sana kati ya vyuo vyetu vikuu na vile vingine ambavyo vinanufaika na mradi huu, vyuo vitano vya Wizara ya Fedha, ambavyo itatuunganisha vyuo vikuu na vyuo vile vya Wizara ya Fedha na industry, lakini pia na jamii, ili tuweze kutambua mahitaji yaliyopo kwenye jamii, mahitaji ya rasilimali watu, mahitaji ya kiutafiti, lakini pia mahitaji ambayo yanahitaji kutatua changamoto mbalimbali ambazo jamii yetu inaikumba.
Sisi katika chuo hiki 60% ya wahitimu wetu wote wanakwenda kwenye sekta binafsi na 30% wanakwenda serikalini. 10% hii hatujui, lakini very likely wanaenda nje ya nchi. Sasa wale wanaoajiriwa kwenye sekta binafsi, sekta binafsi za kwa mfano ubunifu majengo haziko nyingi, ni former graduates wa hapa hapa. Kwa hiyo hii tumeshalianza na watu wanakwenda. Sasa tunapowahusisha na kuwaita, kuwaambia jamani, sasa sisi graduates wetu ni hawa, watuambie majibu, wanafanya vizuri, wana changamoto zipi, tuongeze vitu gani ili wanafunzi waweze kufanya vitu vizuri zaidi.
Lengo la mradi huo ni kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, kuboresha mitaala ya programu za kipaumbele ili kuendana na mahitaji ya soko. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, lakini pia channel yetu ya YouTube ya Daily News Digital. Mimi ni Ismail Kawambwa.